Shalom, shalom, and praise the name of the living God. Shalom Kenyans. Shalom everyone. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. God bless you so much wherever you are, wherever you are getting me from. Let me know where you are listening me from. Nijue kwa comment kwamba unanifuatilia kutoka wapi, alafu nitatamka jambo la maombi kwa maisha yako. This is the coming of Anne Mumbi Waiguru. Today I will talk about the coming of Anne Waiguru. But nitazingatia sana the name Mumbi. Mumbi. Anne Mumbi Waiguru. The coming of Anne Mumbi Waiguru is the Deputy President of the Republic of Kenya. So karibu sana. Nianze na sekunde chache katika kitabu cha Zaburi mlango wa 22 na mstari wa 4. Psalms chapter number 22 verses number 4. The Bible says, Baba zetu walikutumaini wewe, walikutumaini na wewe ukawaokoa. Daudi anasema baba zetu walimtumaini Mungu na Mungu akawaokoa. Wote wanaomtumaini Mungu, Mungu atawaokoa, Mungu atawasaidia. Popote unaponisikiliza, Mungu akuokoe kwa jina la Yesu. Yamkini unapitia financial challenges, magonjwa, kudharauliwa, kukataliwa, rejection, delay, wherever you are getting me from, I'm speaking to your spirit. May the power of restoration locate you in the name of Jesus. Andika hapo amen. Kubali hapo hii maneno kwa kusema amen kwa comment in the mighty name of Jesus Christ. Wherever you are watching me from, maybe uko Nairobi, uko Nakuru, uko Kapsabet, uko Namanga, uko Tanzania, uko Arusha, uko Uganda, uko Bahrain, uko United States of America, uko UK, uko Sweden, uko Canada, uko Spain, uko South Africa, wherever you are, in the name of Jesus, kama vile baba zetu walimtumaini Mungu na Mungu akawaokoa, natamka wokovu kwako kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mtu ako ICU, mkono wa Bwana umguze in the name of Jesus Christ. Let there be light in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu, wewe ambaye hupati kazi, kazi imedelay, pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Number 2, nianze kwa kusema watu wanamiminika Kangundo kwa Miracle Tent. Sasa hivi tunataka tubadilishe kutoka kwa hema, kwa sababu hema imekuwa ndogo. Tunataka tufanye jengo lingine ambaye maandalizi hayo ya ujenzi yameanza leo. Yameanza leo, wanaume wako pale wanatengeneza nyumba ya Mungu kubwa, simple lakini kubwa, ambaye itaweza kutoshea wale watu. Tumekuwa tukipata challenges kwa tent kwa sababu ya udogo wa ile sehemu, lakini inapanuliwa. So on this Thursday nitakuwa nina huduma ya prophetic service hapa Kangundo. Make your way to Kangundo. Njoo nikuwekelee mkono. People have testimonies. Wale wamekuja, nimezungumza na wao kwa unabii na nikakaa na wao kwa ofisi one on one. Just make your way to Kangundo town.
Remember this coming Thursday tunawasha taa nyota. Nyota, hakuna kitu mbaya kama kuibiwa na kunyang'anywa nyota. Utabaki kuhangaika maisha yako yote. So tutawasha nyota ya watoto wako, nyota ya nyumba yenu, ili hata kama hamtainuka wote, basi ainuke mtu kwa nyumba yenu ambaye atasaidia wale wengine. Msikae hivyo wote. Na wewe ambao uko karibu kufunga kazi, hiyo kazi hautafunga in the name of Jesus. Uko na hofu ya kufutwa kazi, ha? Uko na hofu ya kufutwa kazi, hiyo kazi hautafutwa. Nimekataa in the name of Jesus. Andika comment hapo, sema sitaondolewa kwa kiti changu, sitaondolewa kwa nafasi yangu. Wale mnafanya kazi maybe kwenye makampuni ama wherever you are working, just comment kwamba sitaondolewa katika nafasi yangu in the name of Jesus. Alafu mimi nita like na nita love comment yako na ni spiritual in the name of Jesus. So make your way to Kangundo. Kumbuka tunaendelea kupokea partnership, partner with me kwa sababu ya kujenga ile jengo ambaye ninajenga, na nina kazi nyingi sana. Tunahitaji mabati, tunahitaji simenti, tunahitaji mbao, tunahitaji kulipa mafundi, tunahitaji viti vya kutosha, tunahitaji vyombo vingi, tunaye mahitaji mengi, lakini najua tukishikana mimi na wewe tutafanya kazi ya Mungu. That's why nilisema watu wafanye registration fee kuanzia 1000 kwenda juu, ili muwezeshe prophet kufanya kazi ya Mungu ambayo iko mbele yake, na Mungu atakubariki. Hiyo nyumba ya Mungu ikisimama, watu watakutanika pale na kuinua mikono kuabudu Mungu, kumsifu Mungu na kupiga magoti ndani ya ile nyumba ya Mungu. Bila shaka Mungu hatoacha kukukumbuka. Mungu atakukumbuka sana, wewe na watoto wako, wewe na jamii yako na familia yako. So God bless you so much. Nianze kwa kusema kwamba watu waje, njoo nikuwekelee mkono. Watu wana testimonies. Njoo tuombe tu. Wale mlikuwa juzi Sunday, wale mlikuwa Thursday, hatujamalizana na nyinyi. Kumbuka sijamalizana na wewe. Endelea kuleta hiyo passport ambayo imekaa kama decoration. Hata kama ulilete, kuja naye tena, niletee picha ya watu wenu. Usichoke kuzibeba. Just come with it. Tutasukuma hiyo mlango mpaka ifunguke, mpaka isikie. Raundi hii nilisema hata kama ni mkokoteni, lazima itaguruma hata kama haina engine. In Jesus mighty name. Hata kama ni wheelbarrow, itaguruma na itatoa moshi. Maana mbele lazima tuende in the mighty name of Jesus Christ. So make your way to Kangundo. Make your way to Kangundo. Pigia Pastor Sami, register mapema if unahitaji kumuona prophet kwa ofisi moja kwa moja. Tulisema hakuna fee ya kuona nabii kwa ofisi. Sadaka tunatoa kwa ibada, labda kuja tu na ile tu dhabihu ya kwenda mbele za mtumishi wa Mungu hiyo. Na kama hauna, please tafadhali usikose kupata huduma kwa sababu hauna kitu. Mungu wetu sio wa hivyo. Mungu atakubariki na anajua moyo wako kabisa, lakini wale mnayo, please ni vyema kutoa. God bless you so much. So ninakungoja Thursday hapa, watu wakimiminika wengi. Tunakaribisha watu wa dini zote, wa dini zote kabisa. Kama uko pale wewe ni Muislamu na unaogopa, Waislamu wanakuja hapa tena, wanakuja wakiwa wamevaa mavazi yao vizuri. Tunaye watumishi wanakuja Waislamu. Dini zote zinakuja hapa, uwe Mkatoliki, uwe sijui nani, uwe nani. Dini zote zinakaribishwa hapa. Hapa ukifika wewe ni wa Mungu. Wewe ukifika sio sijui wa Katoliki, sijui wa nani, sijui wa Deliverance, sijui wa Redeemed, sijui wa nini, sijui wa AIC. No, no, no. Ukifika hapa wewe ni wa Mungu. Wewe ni wa Mungu and God alone. So please, hakuna ubaguzi wa rangi, hakuna ubaguzi wa dini.
Hamna ubaguzi wa chama. Hapana, chama chetu ni Mungu, dini yetu ni Mungu. Njoo kwa mtumishi wa Mungu ili akapate kuzungumza na wewe. Wale ambao tumeanza maombi, tuendeleze maombi, maana hiyo ni safari ya ushindi imeanza. Lazima utarejea in the mighty name of Jesus Christ. So nilisema ndo niongee kuhusu Anne Mumbi Waiguru. Nilisema kwamba watu wafanye registration ya kuanzia 1000 kwenda juu, kwa sababu nina kazi mingi ya kufanya. Tunahitaji mambo mengi sana. Tunahitaji magari ya huduma, tunahitaji ujenzi, ina mahitaji mengi sana. Kwa hiyo ukiniahidi simenti 5 itakuwa sawa. Itakuwa sawa. Kumbuka kazi ya Mungu, hata Yesu alipokuja huku duniani, wapo kina Mariamu na wale wengine kina Yakobo ambao walimfuata ili kufanikisha kazi ya injili kwenda mbele. So God bless you so much. Nyumba hii ambayo inajengwa ni nyumba ambayo watu wengi wanapokea uponyaji na ukombozi na restoration na wanapokea unabii. This Sunday nita make sure nimeongea karibu na kila mtu prophetic, ili ujue ni nini na wakula, ujue ni nini kinaendelea in the mighty name of Jesus Christ. So just make your way to Kangundo. Kumbuka ni mapema kuanzia saa 2:30 uwe hapa, ili saa 3:30 tuwe tumeanza maombi, alafu baadaye prophet atachukulia nafasi hiyo kuendelea na ibada na prophetic service, deliverance and healing service, alafu baadaye atakaa chini ofisini kuongea na mtu mmoja mmoja. So make sure umewasiliana na Pastor Sami Kitonyi ili kwamba aweze kukuhudumia, kukupokea, kuandika majina yako wale ambao mnakuja. Wale ambao mnakuja, namba ya Pastor Sami Kitonyi, my assistant pastor, ni hizi hapa. Namba za my assistant pastor ni hizo hapo, 0710 5137 58. Utampata, alafu ataandika majina yako, atampatia our chair lady Angela ili aweze kuandika majina yako, ili kwamba unapokuja basi iwe majina yako yamepangwa. Ya namba ya Pastor Sami Kitonyi ni hizo. God bless you so much. Na kama ujui Kangundo vile kuko, basi kuna my driver, our driver, kijana yetu Johnny John, utampigia namba zake nitakupatia hapa driver, ili akupatie direction. Ukifika Tala, ukifika Kangundo akulete kanisani. So hizo ndio namba za Pastor Sami Kitonyi, Pastor Sami, my assistant pastor, Pastor Sami Kitonyi, hizo ndio namba zake. Tumia namba hiyo kumpigia, maana simu yangu mara nyingi nazima, lakini kuanzia kesho na kesho kutwa nitafungulia watu simu ili waweze kuwasiliana na nabii. God bless you so much. Namba za John the driver ni hizo 0743 317828. Kijana huyu ukiwasiliana naye kama unapotea hujui kanisa mahali iko, basi mpigie John, mwambie unakuja Fireland kwa Prophet Tito Lemo ili uweze kukutana naye na kuhudumiwa. Pigia John. Hiyo ndio namba ya John ambaye unaziona kwa skrini yako, utampata. That is our driver. God bless you so much. Namba hizi sio za sadaka na wala ile ya Sami Kitonyi sio ya sadaka. Namba ya sadaka nitakupatia baadaye kidogo. Huyu ni John. God bless you so much. Kwa mara ya tatu, Anne Mumbi Waiguru anaonekana na taa yake na nyota yake ikiwaka na ujio wake uko dhahiri hadharani kwa macho ya kinabii. Picha unayoiona kwa left, on your left ni ya Anne Mumbi Waiguru, lakini hiyo picha ingine ya mwanaume ni Prophet Tito Lemo. Namtazama mwanamke huyu, this woman, kwa macho ya kinabii, taa yake inaendelea kung'aa Na ujio wake umeanza kuonekana dhahiri kwamba anakuja kweli na atakalia kiti cha pili katika serikali ijayo, kiti cha pili katika serikali ijayo. Lakini pia ameibeba jina ya nyumba ya Mumbi, the House of Mumbi. Maneno haya ni mazito na ni ya undani zaidi. Jina Anne Mumbi Waiguru amebeba jina ya the House of Mumbi, na nitaeleza ujio wake una sababu gani kulingana na Mount Kenya. Ujio wake una maana gani kulingana na Mount Kenya. Nitaeleza kwa uwazi na kuifafanua kama jinsi ambavyo huwa naeleza vitu kwenye ibada zetu every Thursdays and Sunday. Kumbuka kwamba nilitabiri hapo mwanzo, maana niliona. I didn't know that it was for the near future or the far future. Lakini kwenye ramani zangu, kwenye data zangu, bado nimemuona Anne Mumbi Waiguru na taa kubwa, jua ikiwa kati yake na mlima na yeye. So kuna kitu ambacho ni divine connection ambaye Mungu anafanya. Kumbuka mtu huyu Anne Mumbi Waiguru alikuwa kwenye chama cha upinzani hapo nyuma, lakini Mungu akamlete na Mungu akaniambia niombe nimlete saidi hii ya Mungu, na akakuja. As we prayed na as I said kanisani, nikaambia watu na nikaambia tuombe, na tulipoomba akarejea upande huu na sasa yuko upande wa ushindi. Anne Mumbi Waiguru, the name Mumbi ina sababu na uhusiano sana na Deputy President seat ambaye anakwenda kuipata, So hatuna haraka, the time will tell the truth. Mtu yoyote asikudharau, mtu yoyote asikudharau, because only the time ndo imebeba the truth. Mtu anaweza kukudharau sababu saa hizi kwa sababu hayajatimia yale ambayo Mungu amekupangia, lakini be strong, keep hope and faith alive. Hata kama mazingira hayaoneshi dalili, endelea kuamini, maana Mungu wetu sio mwanadamu wala hawezi akabadilika. So jambo hili tuendelee kuliombea, sababu litakuja kutimia na nitakuwa uhai nikiona kwa macho yangu, nikiona kwa macho yangu. Kitu kingine ambacho nakwenda kuongelelea ni about DCI, ni about DCI na about jinsi ambavyo kuna mauti ilimpata aliyekuwa shahidi kwenye koti ya ICC, mahakama ya ICC, sorry, mahakama ya ICC. Nitaizungumzia hilo on Thursday hapa kanisani, lakini pia nita-upload kwa YouTube. Ile video ingine, kuna watu wanauliza ile mkutano ya Kajiado iliendaje? Tuko na sehemu ndogo sana clip, baadhi ya sehemu ya mahubiri hayo ya Kajiado kule far Kajiado West huko ndani kabisa kule mbugani kule. Video ambayo inafuata ni video ya jinsi ambavyo kulikuwa Kajiado. God bless you so much. Nataka nikuombee, lakini nikuachie namba ya sadaka. Kama unajua uko mbali na huwezi kuja kanisani Fireland na kwa njia moja ama nyingine, ama umeshikana ama uko mbali, na taka nikupe nafasi, hata kama uko karibu, nikupe nafasi ya kuachilia sadaka zako katika namba hii. Wakati huo tunaendelea kutengeneza account number ya madhabahu ya Fireland ili watu wote kwa jumla waweze kutoa. Na njoo na imani wakati unakuja kwa prophet, njoo ukiwa umeomba ili kwamba nisiwe na struggling ya kukuhudumia. Njoo ukiwa umejitakasa, njoo ukiwa umemwomba Mungu kwamba leo zungumza na mimi Bwana, na Mungu atakurehemu katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka kucomment hapo Na kusubscribe na kushare in the name of Jesus. Ninataka new subscribers ambaye nitawaombea kwa utukufu wa jina la Yesu. Hata wale wa subscriber wa kawaida nitatamka jambo kwako katika jina la Yesu Kristo. Njoo tuombe. Tumia namba hizi kwa dhabihu yako na sadaka zako na Mungu atakubariki. Namba hizi ndio namba za sadaka: 0711475571. Pokea utajiri. Pokea utajiri in the mighty name of Jesus Christ. Pokea utajiri. Pokea utajiri, pokea mali, pokea mashamba, pokea maploti, pokea manyumba, pokea neema, pokea kibali, pokea kufanikiwa, pokea kupendwa, pokea kibali, pokea. Nakemea roho ya rejection in the name of Jesus Christ. Ukituma sadaka yako ni vizuri unipe majina yako, lakini pia partnership wanafanya registration kwa hii namba tu pia. God bless you so much. Tumia namba hii kwa sadaka zako ama tithe ama thanksgiving ama sadaka ya vita ama seed. God bless you so much. Mungu akubariki na akuonekanie na akukumbuke in the mighty name of Jesus Christ. Pokea kile ambacho ulipoteza. Kama ulinunua vitu vya mjengo, ulitaka kujenga na sasa unaanza kuuza materials za kujenga, hiyo ni roho ya kutokuendelea. Njoo tuombe, tumia hizo namba kukataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka zako rushia hizi namba na nitatamka jambo juu yako in the name of Jesus Christ. God bless you so much. Shalom, tutashinda.